Usipomwelewa Mungu kwenye maisha tulionayo leo, ukiwa unapitia changamoto utasema hapana, huyu Mungu mimi ameniacha, kwa sababu bado hujajua Mungu ana focus wapi kwenye maisha ya wanadamu. Ukishaokoka, ukishaitwa, Bwana anataka kupime, akujue wewe ni halisi. Ndio nimesema mapito makali ya sasa kuna mahali huwa yanalenga ili kumfanikisha mwanadamu. Hauwezi ukafanikiwa leo kama hujapitishwa. Hii ni kanuni ya Mungu. Unapokuwa unaingia kwenye changamoto kali, usiende haraka kwenda kulaumu, bali rudi uanze kutafakari, kuangalia uwepo wa Mungu, na wakati huo uanze kujilinda kwa wale waliokuzunguka. Ayubu alijiwekea fence, akajiwekea ukuta. Hawa walikuja wakaongea hiki, yule mtu wa ndani akaongea hiki, lakini aliweka ukuta kuhakikisha awe makini, huyu ni Mungu au ni nini? Mhubiri 7:14, Biblia inasema upatapo mema ufurahi, lakini upatapo mabaya utafakari. Usilaumu, usihuzunike, usione Mungu amekuacha. Ukisoma kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema heri mtu yule astahimilie majaribu, ili baada ya hapo apate kuvishwa taji ya uzima. Kwa hiyo kumbe kanuni ya mafanikio makubwa ni mapito. Lazima ujue namna ya kustahimili, kuwa strong kwenye majaribu yako. Hawezi ukavuna mafanikio makubwa kama jaribu ambalo liko mbele yako umeshindwa kusimama na kuwa imara. Unaweza ukazaa watoto na wakafa. Si kwamba Mungu hakupendi, Mungu anakupima, anakuangalia upo kwenye level gani. Wachungaji pia bila kuelewa wanafikia hatua ya kuanza kuwanyoshea kidole bila kujua kwamba huyu ni wito uko ndani yake na Mungu ameshamkubali. Yaani Mungu akiamua kujaribu haangalii. Unaweza ukafiwa na mama, ukafiwa na baba, ukafiwa na kaka, ukafiwa na watoto, ukapigwa afya, ukaumwa, ukaumuka, lakini hautakufa. Jaribu ambalo linatoka kwa Mungu, hey, utapitia shida, utaomba hata sasa hivi kitanzi kije, lakini hufi. Mungu anamwambia shetani, hey, piga kila kitu, lakini uhai uache. Kwa nini? Jaribu linalotoka kwa Mungu haliji kwa lengo la kummeza mwanadamu.
Tunajifunza namna ya mapito ya sasa, namna yanavyolenga mafanikio makubwa baadaye. Mungu alikusudia Ayubu kumbariki mara mbili mbili, lakini ilikuwa ili ambariki mara mbili mbili, ilitakiwa apite kwenye mapito. Na wakati unapita kwenye mapito, jiwekee ukuta. Mapito yako mwanadamu yeyote asikuchomoe huko. Akina Elifazi walikuwa wanaenda wanasema, tuambie ukweli, wewe umetenda dhambi, wewe umemkosea Mungu. Lakini hawakujua mwenzao wapi anaelekea. Wakati wanapitia changamoto, wanadamu hawajui wapi unaenda. Ukielewa kwamba kuna mahali inaelekea, unajipa moyo, unaanza kujitia nguvu. Watu wowote ambao unaona leo wamefanikiwa walistahimili majaribu wakawa imara, wakasema sema mnavyojua, mimi nabaki kung'ang'ana hapa hapa mpaka kieleweke. Kuna watu walipitia mapito kwenye ndoa, mawifi wakainuka, ndugu akainuka, wanakwambia mwache mke afai kabisa, lakini mwanamke anasema sikuachi, hata kama ndugu wamesema tuachane, sikuachi. Huyo mtu akishamaliza hilo jaribu lake, atakapokuja kufanikiwa, wale wanakuja wanapiga magoti, wanasema tusamehe. Someni Biblia vizuri. Akina Elifazi walienda kuomba toba, soma sura ya 42. Wakaenda kuja wakasema Ayubu, tunaomba tusamehe. Na Mungu kwa kuwakomoa akasema mpelekeni na sadaka ili toba ikubalike, peleka na sadaka. Mimi nilipitia changamoto hata wachungaji wanaotuongoza wakachanganyikiwa, wanashindwa kutafsiri kwamba hii ni nini.
Kwake, huyu naye anaongea la kwake. Ni pito la Mungu. Ukiona upo kwenye majaribu mazito, usimshirikishe jirani yako wala rafiki yako. Rudi madhabahuni. Sema amina. Rudi kwenye madhabahu. Usimwambie hata rafiki wa karibu, atakuvunja moyo, atasingizia vitu vingi na utamwacha Mungu. Angalieni mfano wa Hana. Hana yupo kwenye mapito makali, na aliyekuwa anamuumiza alikuwa ni Penina. Kwa maneno anasema moyo wangu umeumia, hata kula chakula siwezi. Lakini mtumishi wa Mungu mwenye haki. Lakini Biblia inasema alidumu kumwomba Mungu. Alidumu, neno kudumu ni zito. Alidumu kumwomba Mungu. Hana yupo kwenye mapito, nyumbani moto unawaka, lakini aliona maisha yangu mimi niyatoe moja kwa moja kwa Bwana. Kukicha tu ameshaondoka kanisani. Kukicha ameshaondoka kanisani. Hatujaona mahali popote Hana alimlaumu Penina. Nisikize vizuri. Ungekuwa ni mlokole wa leo, mngeanza vijembe kwa vijembe hapo nyumbani. Lakini Hana alitulia akasema, nisije nikamkosea Mungu. Hii ni pito, lakini mbele yangu najua kuna mambo makubwa yanaenda kuzaliwa. Alielewa hiyo. Na ndio maana alibaki na Mungu. Maisha yake ilikuwa ni yeye na Mungu. Wala hakushtaki maneno aliyokuwa anaongea Penina. Yamkini alimtishia kwamba wewe hautafanikiwa ng'o. Nishakwambia. Penina alikuwa na watoto wengi na yeye, wa kike kwa kiume, lakini wote waliishia duniani. Lakini Biblia inasema Hana, Mungu akambariki zaidi, akapata watoto wa kike kwa kiume. Kuna mwisho wenye baraka kwa wale ambao watavumilia majaribu. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu ataenda kuyatenda kwa wale watu ambao wataamua kusimama na Mungu kwenye mapito magumu. Sema tena amen.